Lakini nichukue nafasi hii kwanza nikisimama hapa leo kwa niaba ya uongozi wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, kwanza kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutimiza mwaka wake mmoja. Tunaamini kama serikali na sisi tukiwa watendaji wake au wasaidizi wake wakuu katika wizara mbalimbali, kuna mengi yamefanyika, ameyazungumza mwenyewe na sitapenda kugusia katika maeneo ambayo tayari ameshazungumza kwa sababu wananchi na nyinyi pia mmemsikia. Lakini nitazaidi kujikita katika sekta ya elimu, mbali ya kuzungumza katika mafanikio yetu, lakini nitagusa katika ili mjenge ufahamu. Kwa hiyo nianze kwanza kwa kuwasilisha taarifa hii ya mafanikio ya sekta ya elimu, lakini pia kumshukuru Mwenyezi Mungu leo kwa kutuwezesha sote kukutana hapa. Lakini pia katika kipindi hichi cha mwaka mmoja wa awamu ya 8 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, sekta ya elimu imepata mafanikio makubwa katika kuimarisha miundombinu ya elimu na kuongeza uandikishaji wa wanafunzi katika ngazi zote za elimu, kuwapatia walimu na wanafunzi vifaa vya kujifunzia na kufundishia, kuimarisha mafunzo ya walimu, kuifanyia mapitio mitaala ya elimu ya maandalizi na msingi, kuimarisha mafunzo ya amali na ufundi, kuimarisha mafunzo ya elimu ya juu na kuimarisha mashirikiano na washirika mbalimbali wa maendeleo ya elimu ya juu wa ndani na nje. Ndugu wananchi, mafanikio yaliyopatikana katika kipindi hicho ni kama ifuatavyo. Katika kuimarisha kwa miundombinu ya mazingira ya skuli, jumla vituo 30 vya Tucheze Tujifunze Tutu kwa ajili ya elimu ya maandalizi vimejengwa Unguja na Pemba na kuongeza idadi ya vituo vyetu hivyo kutoka 364 hadi 394. Wizara imekamilisha ujenzi wa skuli 6 za maandalizi ikiwemo skuli za Kibumbwi, Bambi na Kidichi Kigaoni kwa Unguja na skuli za Kifundi, Kipapo na Tungamaa kwa upande wa Pemba, na imejenga jumla ya madarasa 12 katika skuli za Donge na Chechele, Mweragudini, Kijigoni kwa Unguja na Chonja kwa upande wa Pemba. Aidha, serikali imekamilisha ujenzi wa skuli 2 za msingi katika vijiji vya Maafa vipo Nungwi na Unguja kwa Tume na Tumbe kwa Pemba zenye jumla ya madarasa 14 na pia kukamilisha jumla ya skuli 2 za sekondari za Hasnu Makame iliyopo Kibuteni na skuli ya Donge sekondari. Ndugu wananchi, jitihada za serikali katika kuimarisha miundombinu ya elimu zimeendelea kwa kuwafanya ukarabati miundombinu ya skuli, madarasa, vyoo, maji na umeme katika skuli mbalimbali Unguja na Pemba, zikiwemo skuli ya sekondari ya Benbela, Jang'ombe, Chukwani, Kiembe Samaki Msingi, Ghana Msingi, Jadida Msingi na skuli ya maandalizi ya Mashuga, skuli ya Kizimbani, skuli ya Shumba na skuli ya maandalizi Tungamaa. Ukarabati wa skuli ya Paje Mtule na Chwaka Tumbe unaendelea. Wizara imefanikiwa pia kuimarisha miundombinu ya upatikanaji wa maji safi na salama, ujenzi wa vyoo, ujenzi wa sehemu ya kuoshea mikono na utoaji wa elimu wa afya na mazingira kwa skuli 221 za msingi na sekondari. Elimu na mafunzo ya amali kumpongeza kwa dhati sana Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo wanashirikiana nao kwa pamoja, lakini pia katika kutuongoza. Kwa wale ambao wamebahatika kuangalia hotuba ya Mheshimiwa Rais, tumeona mawasiliano ambayo ametumia mawasiliano ya simu Rais wa Jamhuri ya Muungano kumpongeza Rais wa Zanzibar. Ni jambo la furaha sana kuona viongozi wetu wameshikana, na kitu ambacho na sisi pia kwa upande wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali tunakwenda sambamba nalo kwa pamoja sote. Umoja wetu ndio nguvu yetu katika kuweza kuhakikisha kwamba yale tunayolenga tunayafikia. Pia tunapongeza tena kwa dhati kabisa kwa kutuonyesha njia na mwelekeo wa mwaka wa pili wa uongozi wake Mheshimiwa Rais. Wengi mnaamini kwamba mwaka huu uliopita, kama alivyogusa mwenyewe kwa hotuba yake, ametaja kwamba ulikuwa na changamoto. Amejisemea na ametusemea Wazanzibari na kutuelekeza. Lakini sisi pia kama wasaidizi wake tunazidi kusisitiza kwamba uvumilivu ambavyo wananchi wameonyesha, uchumi, maeneo ya kijamii mengi tumeathirika, lakini uvumilivu ambao wananchi wamekuwa naye bega kwa bega, tunawapongeza na tunawashukuru, na tunakushukuru nyinyi hasa pia waandishi habari kwa kufika hapa. Mnaweza kuona kwamba hili jambo lilikuwa ni baada ya kutoa maelekezo yake pale tumekuja, lakini huu ulikuwa ni mpango maalum wa kiserikali, na naamini sitakuwa wizara peke yangu, na wenzangu pia watatoka kuja kuzungumza, na msiwache kwenda kuwasikiliza ili mpate kujenga ufahamu mzuri wa kazi ambazo tumejipanga.
Nimalizie tena nafasi tena kukushukuruni kwa dhati kabisa.